Tukio hili limeonyesha kwamba polisi wa Tanzania wana shauku ya kiwango cha juu sana kutafuta kuua raia wote wa Tanzania, na linaleta tafsiri hiyo sana unapoona barua hii ambayo polisi wameitoa kama kukanusha, kama kuonyesha kulijua hilo tukio. Hii barua ina neno ambalo linaonyesha kupongeza kilichofanywa na polisi. Yaani kama ni uchunguzi polisi wanafanya uchunguzi wa kuwapa motisha na kuwapongeza polisi walichokifanya kwa kule kusema pikipiki ilidondoka. Yaani tafsiri yake tukio la lililoshutiwa na kamera, hilo tukio la picha mjongeo hilo, ile picha mjongeo sio inayofanyiwa kazi, sio iliyofunua hilo tukio, kwa sababu kitu ambacho walikuwa wakitolea maelezo kikubwa ni polisi kufungua ule mzigo unaoonekana kwenye hiyo picha. Mbili ni ule askari anayelitupa lile gunia kwenye mtaro, kwenye korongo, kwenye shimo kule. Hilo ndo lilikuwa waliandikie hapa. Lakini kubwa kuliko wanatoa wito tiini sheria. Yani tafsiri kile kitu kilichofanyika pale ni kwa sababu hamtii sheria. Okay, sawa, hawajatii sheria. Hii video mnaikataa sasa, sio chanzo cha taarifa hii mlioitolea ripoti. Chanzo cha taarifa hii nyie mmekipata kwingine, ni pikipiki ilidondoka. Haya, ilidondoka. Gunia hilo halikutupwa, hiyo alizeti haikumwagika au ilimwagika baada ya kudondoka tu. Hiki kinaonyesha kwa mtu yoyote mwenye akili nzuri, unaona polisi kuna namna wamepania kwamba katokee kanini tuangamize hawa raia wote, sababu pale unaona ni kama kuua, wana shauku ya kutaka kumuua yule boda kwa sababu yoyote walionayo. Sababu hiyo ya alikuwa ameingilia msafara, alikuwa amekaidi, alikaidije, kwa namna vipi, haionekani kwenye hilo tukio. Sawa, inawezekana kamera ilichelewa, lakini tukio la ukatili ule unaoendelea kufanyika, fungua mzigo, kushusha ili gunia, unaona ni viumbe ambao roho zao zinasema tupate wapi nafasi hawa raia wote tuwatoeshe kwenye uso wa nchi, uso wa dunia, kwa sababu ambazo wako nazo. Pengine moja ya sababu ni kama hawa raia tumewaua sana, alafu siku tu ikitokea kumetokea ukombozi, hawa raia wanaweza wakatufuatilia kila mtu kwa namna ambavyo tumefanya ukatili. Pengine kabla ukombozi hawajapata kwa namna yoyote, hawa raia tuwaue. Hasira kwenye chakula, alafu na wakubwa zake wanapongeza, sababu hicho kilichofanyika hapo ni kupongeza, ni kupongeza. Huo mstari wa mwisho unaosema na si raia wao wanatii, hapo kinacholalamikiwa hapo si raia hakutii, kinacholalamikiwa hapo ni kinachofanywa na polisi, kwa sababu hata kama raia hakutii, polisi ni huduma inayotakiwa kulinda usalama bila kuharibu au kuleta madhara kwa mtu asiyewashambulia kwa bunduki. Yaani hata raia angekuwa ameshika upanga, shike mawe, polisi ambao hufanya kazi ya upolisi kwenye dunia iliyo na binadamu kamili, binadamu wenye sifa za kuitwa binadamu, polisi ni huduma. Anatakiwa mdhibiti yule raia aliye na upanga bila kupata madhara yeye au raia husika.
Anatakiwa mdhibiti raia yule anayetupa mawe, bila yeye asipate madhara, hata kama ni kupata madhara apate yeye, asipate raia. Ndo kazi ya polisi. Polisi ndo inavyotakiwa iwe, lakini sio hiki kinachoonekana hapa. Hiki kinaonekana polisi ni vita, polisi na raia ni vita, ni popote tutakapokutana mimi na wewe, ama zangu ama zako, kwa sababu yoyote. Tukicheka tunachekeana, tukinafiki tunapowindana. Hiyo ndio inayoonekana, na hasa hii pongezi ya wakubwa wa polisi hao. Sasa hilo tukio limerekodiwa, limeonekana. Hebu piga hesabu matukio yale ambayo hayarekodiwi, kwa sababu mazingira ni magumu kurekodi, kwa kuwa hata bosi wao Samia aliwaambia dhibitini vikripu kripu. Moja ya tafsiri ya kudhibiti vikripu kripu aliyoilenga ni kwamba tukio lolote inapotokea, polisi wajitahidi sana kuhakikisha watu hawarekodi. Hiyo ni moja, sababu ukiangalia kuna trending moja ilikwenda hapo nyuma, kwa wanapambana CCTV kamera zote zisajiliwe. Nia ya kusajiliwa ni kwamba ikiwezekana, ambayo unaiona nia inawezekana tu kabisa, ndio hiyo kwamba popote wanapofanya tukio wao wanajua ni CCTV kamera gani inaweza ikawa imechukua hilo tukio. Hizo zote unaziona zinaingia kwenye utaratibu wa vikripu kripu hivyo vikripu. Sasa hili tukio limeonekana, alafu kwa barua ya polisi linaonekana si chanzo cha habari, si chanzo chao cha habari. Chanzo chao cha habari ni nje, na hiyo picha mjongeo. Vikripu walivyofanikiwa kudhibiti polisi kwa yale wanayowafanyia watu kwenye vituo vyao, wanaofanikiwa kuwaingiza kwenye vituo vyao ambako hakuna namna ya kupata vikripu kripu. Hebu imagine hali ikoje, hali ikoje? Ni wazi kwamba polisi wanatafuta sababu, wanatafuta sababu itakayopelekea watoeshe kabisa viumbe wanaoitwa raia. Wito wangu nini kifanyike? Mimi naliomba jeshi, bado naliomba jeshi, ingilieni kati ili tufanye reformu ya mifumo yote ya kiutawala ikiwemo polisi. Nchi yetu inahitaji kila kitu kuanza upya, kila kitu kufutwa. Jeshi, mnasema mnalinda katiba na sheria. Mimi nawakumbusha, hakuna sheria wala katiba, kifungu chochote, kipengele chochote kwenye nchi yetu kwa sasa kinaheshimiwa na kinafuatwa. Hakipo. Niambie kipi? Kipi ambacho utakiona wakati wote kinafuatwa? Yaani iwe ni masuala ya barabarani, si kutembea kulia kulia kushoto, ni mtu mwenyewe aamue kuepuka madhara, lakini wote wenye nguvu wanapita popote. Hakuna cha spidi, hakuna cha mashimo iko kila mahala. Sheria ipi? Sheria ipi kwenye nchi yetu? Katiba kifungu kipi kwenye nchi yetu kinafuatwa? Kipi? Vyote vimekanyagwa, vyote. Utu wa mtu umekanyagwa, usalama wa mtu umekanyagwa. Sidhani kama jeshi mnalinda mipaka, mnalinda mipaka adui asiingie ndani. Kuna ulinzi wowote ikiwa nyie ni jeshi la wananchi, ni jeshi la kuwalinda wananchi, raia. Huku mnalinda kule, huku raia wanamalizwa na maadui zenu na maadui wa raia wenu wa ndani. Jeshi, Kwa nini msione aibu ya kwamba sisi ni jeshi la wananchi, jeshi la kulinda usalama wa wananchi? Oneni aibu. Lakini fanyeni namna, wala hata kisitumike nguvu ambayo inaonekana si mapinduzi, uhaini, hamna. Msimame tu imara kwenye vikao na mazungumzo, imara tu, imara, imara. Tena mazungumzo yenyewe yasiyo ya mchakato. Mkienda tu kwenye mchakato wote mliozungumza sana kwenye kikao hicho wanawamaliza. Iwe tu ni kikao nani stop, linajadiliwa, linafikia makubaliano, linaamuliwa, linatekelezwa, linasimamiwa, litekelezwe. Fanyeni kikao, fanyeni mazungumzo, itaneni kwenye vikosi vyote. Wekeni siku moja tu ya kikao cha hali ya nchi, majeshi. Natoa wito wa neno la Mungu. Wekeni kikao, mujadili hali ya nchi, maazimio yatolewe hapo hapo. Jeshini hakunaga michakato, ni majeshi tu haya ili mzungukwe na wahuni ambao ndo wakuu wa michakato. Michakato ni njia ya kupotoa maana, njia ya kuharibu uhalisia, njia ya kupotoa haki, ndo tume, ndo michakato. Jeshi halinaga michakato. Rudini jeshi kwenye hali yenu ya kawaida, jadilini hali ya nchi ni hii, kila kitu hapa, katiba hii, sheria hapa, hakuna inayofuatwa, kila kitu kiko shagala bagala, kila kitu kisimame, vyote visimame, kwa sababu hakuna palipo salama. Amani sio hivyo ambavyo watu wamerundikwa magerezani, wamerundikwa kwenye mapolisi, hakuna sheria inayofuatwa, wanawekwa humo miezi, wanawekwa humo wiki. Mimi ninavyoongea hapa kuna vijana wangu wawili wana wiki moja na siku moja sasa wako polisi. Na wito wangu mimi sio wapeleke mahakamani, msiwapeleke mahakamani, waachieni tu. Wanachofanya ni uhubiri. Sauti za kuhubiri mkijaribu kuzizima zote, nchi haitakalika zaidi. Hivi kuhubiri ni hivi wanavyofanya, kumwambia mwenye dhambi anayefanya vibaya, hilo ni baya. Mshahara wa dhambi ni mauti, mwisho wa ubaya ni aibu. Umeua ili utawale, yatakupata mabaya. Ndo kuhubiri. Mimi wameua mtoto wangu, wameua mama yangu, wameua watu wangu wa karibu, wamenifunga gerezani, wamenihangaisha kwenye vituo vya polisi, mahakamani, wamefanya yote. Nimechukua hatua hii niliyochukua sasa ya kuishi katika dunia na nchi ya mateso, ili pengine nifafanue kwa utulivu kila ambacho wanaweza wakawa hawaelewi, kwenye namna ambayo wenyewe hawatanipata kirahisi, lakini pengine watanisikiliza sasa kwa utulivu, kwa sababu hawatanifikia pale kirahisi. Kunifikia ni kitu ambacho kinawezekana dunia hii, na kwa pesa ambayo sasa karibu kila pesa makusanyo ya nchi yanatumika aidha kuwapa watakaowasaidia kuua, watakaosaidia kudhibiti watu wema. Kwa hiyo wanaweza kufika popote, wanaweza kufika popote. Mi wala hiyo sitaki kusema mi amuniue, hamna bwana. Kwani wasiniue mi nani? Wameshaua watoto wangu, kwani mi nina maana kuliko mama yangu, kuliko watoto wangu? Na maana na kuna maana gani sasa wasiponiua mimi wakaua wale? Kuna maana gani? Kwa hiyo mimi ambao hawatawaua, Mungu amewasaidia wasiwaue, hivyo sawa tu, hongera yao. Mimi wakiniua sawa, wasiponiua sawa, lakini nitaendelea kuongea hili, nitaendelea kutoa wito. Hapana, hapana, simameni, simameni jeshi, simamisheni kila kitu. Katiba imekanyagwa sasa. Nyie mnalinda katiba, mnalinda sheria, zimekanyagwa zote. Njoni kisimame kila kitu, mifumo yote ya utawala, polisi, mahakama, vyote visimame, serikali, vyote visimame. Hakuna kinachojiendesha kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba.
Kila kitu kipo tu mahakama. Kesi za kina Tundu Lissu zinaahirishwa bila na, yani zimeendeshwa, unaona tu kabisa mahakama kama usomi ni hivi, kitu kiitwe mahakama kile kinajiendesha hivi. Heri wanyama wa porini, sheria zao na utaratibu wao wanajiendesha kwa utaratibu mara 100 kuliko utaratibu tunaotumia sisi. Hakuna kitu kinachoenda. Mimi ni wito wangu huo. Ni wito wangu huo. Sasa kama hajawezekana basi Mungu aliwahi kumwambia Mordekai, aliwahi kumwambia Esther kwamba Mungu alikuweka kwa wakati kama huu ili nchi ingepata ukombozi kupitia wewe. Lakini kama sivyo, Mungu anaweza akaja kuleta ukombozi kwa njia nyingine, ila huenda wewe na mlango wa baba yako hamtakuwa salama. Esther ichukua hatua siku hiyo hiyo. Jeshini, jeshi, chukueni hatua. Ombeni kikao, na kwenye kikao hicho uzungumzwe ukweli wa hali ya nchi. Hatua zipendekezwe, zichukuliwe siku hiyo hiyo. Jeshi likishaingia tu kwenye mchakato, halina sifa za kuitwa jeshi. Jeshi ni tathmini, ni maelekezo, ni utekelezaji. Anyway, mimi nasema tu hayo. Kishindikana hapo, Mungu anajua njia atakayokuja kutumia. Kwa sababu baada ya kanuni na njia zote kushindikana, Mungu ana kitu kiitwacho muujiza. Ndipo muujiza unapoingilia. Muujiza mara nyingi sio kama ya Pentecost ya wahubiri, wanaita muujiza vitu ambavyo nchi za wenzetu wanavifanya kwa akili za kawaida. Muujiza mara nyingi hauwezi ukafanyika kwa mataira kama huku Tanzania na Wapentekosti. Miujiza inafanyika kwa watu ambao baada ya fikra za watu wote kote duniani kukoma, kisichowezekana kwa akili zote za wanadamu kikikoma, ndipo Mungu hufanya ili watu wajue yuko. Kwa hiyo ninachojaribu kufanya mimi hapa, najaribu kufanya the best idea ambayo kwa kufanya hivi unaona kabisa tulisema kwa namna zote sahihi nini kingefanyika. Iliposhindikana, Mungu sasa atakuja kutumia njia ambayo haikudhaniwa kabisa. Na huenda hapo na mwingine yoyote utakaye kuja kwangu kusema lakini tulikuwa tunapambana, huenda hautaonekana umaana wowote wa kupambana kwako. Anyway, yanatosha. Asante na kila kwa kunisikiliza.